Loni, mimi sitaki kusikia hivyo. Kwa sababu kitendo tu cha kumkaribisha hapa inaonekana umemwekea thamani sana. Naomba uchague kama nilivyokuambia, uondoke na mimi au huyo Subira.
Nazorota bila kujua kumbe Mungu ndalonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani? Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni? Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini?
Mimi ndugu yako nashindwa kumuelewa. Nilikwenda kumwambia kama ulivyoniambia kuhusu Subira, lakini amekataa na ameniambia kwamba kama nitaondoka na Subira basi yeye hataondoka, ni bora afie huku huku kijijini. Sasa nashindwa kumuelewa wakati nimeshamuelewesha kila kitu kwamba Subira tunamsaidia tu, tukishafika mjini atafata mambo yake. Mimi naona unisaidie kitu kimoja, nenda kaongee naye wewe, huenda atakuelewa.
Sawa, nitaenda kuongea nao. Lakini mbona nashindwa kuelewa? Kwani kati yao wale wawili wana shida gani?
Kiukweli Laika na Subira ni maadui, ni maadui wa mahusiano, kwa sababu hapo awali mimi nilikuwa naishi na Subira kama mke wangu, lakini tulikuja tukakosana, tukashindana. Baada ya kugundua tu kwamba mimi nimezaa na Laika, Subira alianza kuwa tofauti, maana hata yeye alizaa na mwanaume mwingine. Huwezi amini, mwisho wa siku Subira aliamua maamuzi ya kuniambia kwamba kila mtu ajue maisha yake. Yaani namaanisha alinikataa na akanihakikishia kwamba amepata mwanaume mwingine ambaye anahitaji kumuoa. Ndipo mimi niliona ni jambo jema sana kama nitaishi na mwanamke ambaye nimemzalisha. Ndio maana nilikuja kumtafuta Laika huku. Sasa Subira sijui nini kimemkuta, na yeye akawa amekuja huku. Anadai anakuja kunitafuta mimi ili aniombe msamaha. Lakini mimi simuhitaji tena Subira, wala sihitaji tena kuwa na Subira. Nimemwelekeza yote ndugu yako, lakini ameshindwa kunielewa. Namwambia basi tuondoke, tutoke kwenye haya majanga, tukifika mjini tutayamaliza haya maswala. Mimi siwezi kuwa na Subira tena. Yaani kwa Subira mimi sina mapenzi. Nampenda Laika sana, lakini anielewi ndugu yako, sijui ni kwa nini yani.
Hapo nimeelewa. Na mdogo wangu anachokifanya kiupande mwingine yupo sahihi, kwa sababu yule dada anaonekana anadharau sana na kiburi. Kwa sababu hata mimi nilikutana naye, aliniambia maneno ambayo hayastahili kumwambia tu mtu utakapokutana naye. Ila usijali kuhusu hilo, mimi nitaenda kuongea nao na atanielewa.
Nitashukuru kama utafanya hivyo, maana huku sio sehemu salama kwetu. Ndio maana nilikuwa nimeshakuaga kwamba leo asubuhi sisi tuondoke, lakini wamekataa.
Basi sawa. Ila naomba nikuombe kitu kimoja. Unaondoka na mdogo wangu mjini, hana ndugu yeyote yule, wewe ndiye ndugu yake. Naomba ukakae vizuri na mdogo wangu na umlinde pia.
Kuhusu hilo usijali, yule ndio kila kitu kwangu kwa sasa. Siwezi kukubali jambo lolote lile baya limkute.
Basi sawa, unaweza ukaenda. Na ulivyonyimwa haya sasa kwenye miji ya watu tu, hata aibu yote huna. Unachukua tu vitu unaanza kupika. Yaani wewe sijui upoje kwenu hapa.
Kwa hiyo kama vitu vya kupika vipo ndani, nikae na kusubiri wewe tu upike. Kama hutaki kupika utajua mwenyewe. Mimi sinaga nidhamu ya uoga shoga yangu, nikwambie tu. Njaa inaniuma ndio maana nimeingia jikoni. Na hapa nikwambie tu, ukiona nimemaliza kupika, wewe na mwanao hamdondi. Sijui unielewa kipengele hicho.
Haya, ngoja ututumikie, maana si umeamua kuwa mfanyakazi kwetu. Maana hauna undugu wowote na sisi ila kujipendekeza tu. Haya, tuache sisi na familia yetu, endelea kupika.
Niletee na familia yetu. Ovyo.
Mudi, wewe si ulisema unaondoka, vipi mbona umerudi?
Ni kweli leo ulichoniambia. Nimekutana na mzee njiani. Kaniambia nisipoenda na Subira nyumbani kwake nitakutana na mauzauza. Ni kweli. Kila ninapokunja kona nakutana na huyo mzee. Kila nitakapokunja kona nakutana na huyo mzee. Sasa sijui shida ni nini. Nikaamua kukimbia mpaka kufika hapa. Hata hivyo unavyoniona nimechoka kinoma.
Mimi si nilikwambia ulijifanya mbishi. Ndio huyo huyo mzee ambao watu wanamuogopa kwenye hichi kijiji. Lakini ni vizuri ulivyorudi. Subira yupo, mchukue umpeleke.
Hivi Laika, unadhani itakuwa ni sehemu salama mimi kumpeleka Subira kwa ule mzee?
Umchukue umpeleke, maana hapa anatujazia wingi tu.
Basi haina noma. Najua mimi cha kufanya. Maana hapa yenyewe nimechoka sana, ngoja nikapumzike ndani.
Nione tena Loni atapata kipi cha kusingizia, uondoke na mtu wako.
Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah?
Habari za hapa.
Nzuri tu.
Mmesha kula?
Ah, bado hatujala. Si huyo Subira kapika hapo. Nikajua kapika kwa sababu ya wote, lakini kapika, katenga chakula, kala yeye na mwanae. Kashindwa hata kutuita na kakataa katukatu. Yaani kashindwa hata kumuita huyu malaika aende akale.
Kwa hiyo unataka kuniambia Subira amepika chakula, amekula yeye kama yeye?
Si unamjua tena huyo alivyokuwa na roho ngumu.
Anatoa wapi hiyo jeuri? Yuko wapi?
Yupo huko ndani kajilalia, maana tena kashiba na shida gani?
Subira, hivi una shida gani wewe? Na hiyo tabia mpaka ya uchoyo umeitoa wapi wewe? Kiasi kwamba unapika chakula, unakula pasipo kumpatia mwenzio. Wewe unakuwa hivyo wewe? Hivi nikuulize swali. Kati ya wewe na yeye nani mwenyeji hapa?
Yeye ndo mwenyeji.
Aha, kwa wewe mgeni unajipa madaraka ya kupika chakula na kula mwenyewe. Umekitafuta kile chakula wewe? Mbona unavuka mipaka wewe?
Lakini leo mbona unapenda kunionea mimi? Mimi nimepika chakula sijakatiza mtu yote kuja kula. Kwa sababu ananichukia ndio maana amekwambia mimi nimemnyima chakula, lakini sijamnyima mtu chakula mimi.
Naomba unisikilize Subira. Haya yote unayasababisha wewe. Kwa sababu kama ungekubaliana na mimi ungeshaondoka na mtu alokuleta. Umebaki unaleta mawingu tu hapa. Sasa nisikilize. Ikifika kesho ni lazima tuondoke. Na tukifika mjini kila mtu na habari zake. Usinijue wala nisikujue. Tambua kwamba ushamaliza udugu kati yangu mimi na wewe.
Kwa nini mnamsumbua mkaka wa watu? Si nimeshaambia mnatakiwa kuondoka kwenye hichi kijiji. Kwa nini mnakuwa wabishi hivyo? Eh? Naombeni mnisikilize kwa makini. Hamtoniona tena siku nyingine nikija kuambia. Mambo yenu naomba muyamalizie huko huko. Kwa elimu. Na wewe endelea kuwa na dharau hivyo hivyo. Utafia hapa hapa.
Ina maana hao wawili ni mapacha?
Mudi, nimekuleta hapa kwa sababu moja tu. Nahitaji kukupatia kitu ambacho ulikuwa unahitaji toka mwanzo. Alafu kuna kazi nahitaji kukupatia.
Kazi gani unataka kunipa hiyo?
Nahitaji uanzishe mahusiano ya uongo kati yako wewe na Laika, ili mradi agombane na Loni kabla sisi hatujaondoka kwenye kijiji.
Sawa, nimekuelewa.
Je, kutakuwa na malipo gani mimi baada ya kufanya kazi yako nyingine?
Malipo yako ni mimi, maana sina pesa ya kukupatia.
Basi poa, nimekuelewa. Zingatia ahadi yangu, alafu pia nikimaliza kazi yako nyingine malizana vile vile.
Bila kujua kumbe Mungu ndo alonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani? Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni? Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah?
Wewe una shida gani?
Laika, nimekutana na ule mzee kule barabarani. Yaani hata sielewi yani.
Sasa mbona unakuwa hivyo tunatishana? Kwa nini tulishaongea kwamba haitakiwi mtu yote kutoka hapa? Wewe ulifuata nini huko?
Laika, nilienda kunyosha miguu tu, kwani mimi kosa langu liko wapi?
Basi nenda kapumzike, maana tunatiana pressure tu.
Sawa Laika, lakini naogopa.
Nenda sasa. Hadi moyo wangu naenda mbio. Nimejua kuna nini.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa. Nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka. Licha kujaribu hadi kule, nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi.